Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuafikisha tukakutana tena hivi leo tukiwa tunaendelea na darsa yetu na tupo katika Suratul Maida kama tulivyoianza kidogo kidogo. Alhamdulillah, leo tunatokea aya ya 8 kama sikosei. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwa kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao kwamba mmeamini, kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kunu qawwamina, kuweni wasimamizi, lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, shuhadaa. Sheikh ananikumbusha, anambia aya ya 7, wadhkuru ni'matallahi, kumbukeni. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba wadhkuru, na kumbukeni, ni'matallahi alaikum, neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu za aina mbalimbali. Na jana tukazungumza kwamba kama mufassirina wanachuoni wanavyotuambia kwamba neema kubwa kabisa tulionayo sisi ni neema ya Uislamu. Kule tu kuwa ni Waislamu ni neema kubwa kabisa. Utaona baadhi ya mambo au watu namna wanayoyafanya kwa sababu ya kukosa Uislamu, basi unaona namna gani ambavyo walivyokuwa hawana haya, hawana aibu, hawana uoga wa kuogopa chochote kile. Wakawa wao wanafanya yale wanayoyataka kwa sababu hakuna imani ya dini, na kwa hiyo hakuna uoga wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu, wa mithaqahu, na ahadi yake, alladhi, ambayo kwamba wathaqakum bihi, mliompa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kutomshirikisha na kitu chochote, kama ambavyo wanachuoni wanasema tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu, bimaana tunakiri na kutambua kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah peke yake. Tutamwabudu yeye tu Allah peke yake bila kumshirikisha na chochote. Idh qultum samina, kumbukeni pale mliposema mmesikia, wa ata'ana, na mtatekeleza yale mliyoamrishwa, kama ambavyo tunavyonukuu mara kadhaa Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh adhana rabbukum, alipotangaza Mola wenu kwamba alastu bi rabbikum, kwamba mie si kwa Mola wenu. Mungu alizikusanya nyoyo zote alivyoziumba katika mgongo wa baba yetu Nabiullahi Adamu alayhi salam katika Suratul A'raf, alafu akasema alastu bi rabbikum, kwamba mie sikuwa Mola wenu. Kasema kwamba bala, wewe ndio Mola wetu na wewe ndio tutakuabudu na tutakutii, kama ambavyo katika Suratu Al-Ahzab kule Allah anavyotuambia inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Kwa hiyo ala kulli hali, ahadi tumeichukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumeingia wenyewe katika Uislamu, tumeukubali Uislamu. Kuukubali Uislamu bimaana tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na kitu chochote, na kwa hiyo tutatekeleza amri zake vile zile ambazo yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametuamrisha. Wattaqullaha, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, hakika ya Allah, alimun, ni mjuzi, bidhati suduri, kwa yale yaliyofichikana katika vifua. Allah subhanahu wa ta'ala endelea kutuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, kunu qawamina, kuweni wasimamizi, lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, shuhadaa bilqisti, Kuweni imara, kuweni madhubuti, kaeni katika hali iliyokuwa imara. Shuhadaa bilqisti, hali ya kuwa mnashuhudia, mnatoa ushahidi kwa uadilifu yale mnayoyashuhudia. Watu wanapokopeshana, watu wanapoazimana, kunapofanyika mambo ya ndoa, kunapofanyika hiki, kunapofanyika hiki, kuna maeneo mbalimbali yametakikana upatikane ushahidi. Kwa hiyo ukiitwa wewe kuwa shahidi, basi kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqist, kuweni waadilifu, tuweni ushahidi wa kweli, sio mnatoa ushahidi wa bandia. Na kinyume chake maana yake ni katazo kwamba kutengeneza ushahidi wa uongo feki. Watu wanatengeneza vielelezo vya uongo feki kabisa. Mtu anakuwa na dokumenti nyingi kabisa feki, sio sahihi kabisa, lakini anazitengeneza ili akamilishe muradi wake. Ndio ushahidi wenyewe wa uongo. Maanake sio lazima kwamba wewe uwe unaenda kutoa ushahidi wa mtu unamtolea ushahidi wa uongo. Hata kutengeneza vielelezo vya uongo vya kutoa ushahidi wa uongo, vielelezo, ukatoa supporting document zilizokuwa sio za sawasawa. Ala kuli hali ukamilishe kile ambacho wewe unachokitaji, basi unaingia katika makemeo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala isiwachukue shana'anu qaumin, chuki zilizopo, bughdha iliyopo, uadui uliopo baina yenu. Inawezekana watu hamkae vizuri, hamna mrengo mzuri, hamtazamani vizuri, hamuongei vizuri, labda mmekorofishana moja mbili tatu, basi hilo lisiwafanye ala alla taadilu, msifanye uadilifu. Yani ukamtafutia mtu kona, mtu wewe adui yako, mtu wewe hivi hasimu yako, kwa hiyo amepatikana na jambo na hatia, wewe unaenda kutengeneza ushahidi, unaenda kutoa ushahidi uliokuwepo na usiokuwepo, kwa sababu tu ya chuki mlizonazo baina ya wewe na yeye. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza, na huwezi kuyapata haya ila kwa muumini tu. Huwezi kuyapata kama tulivyozungumza hapo juu kwamba katika neema kubwa kabisa ni neema ya Uislamu. Neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitupa ni neema ya Uislamu, neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kwamba kwa kufuata Uislamu basi lazima utasimama katika msimamo wa sawa sawa, kwa sababu utatoa ushahidi walau ala anfusikum. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau ala anfusikum, hata kama hilo jambo ni dhidi yako wewe au ndugu yako au mzee wako, lakini usimpendelee. Usimpendelee kwa sababu ni jamaa yako, kwa sababu ni sahiba yako, ukatoa ushahidi wa uongo. Hili halitakiwi. I'dilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa. Kuwa waadilifu ndiyo kujikurubisha, ndiyo kuingia katika ucha Mungu. Kama tunavyofahamu mwezi huo wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea la'allakum tattakuna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo basi katika jumla ya kumfanya mtu awe mcha Mungu ni kuwa mshahidi wa kweli, msema kweli katika ushahidi, mwadilifu katika mambo anayoyafanya, sio mbadhirifu, wala isikuchukue chuki mliopo, uhasama, uadui uliokuwa nao baina ya wewe na mwenzio, mkafanya uadui au mkafanya chuki. Msifanye hivyo. Idilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa. Kufanya hivyo ndiyo jambo linalowafanya muwe wacha Mungu zaidi, karibu na ucha Mungu zaidi, mtaingia katika daraja ya ucha Mungu. Katika jumla yanayowafanya watu, mambo yanayowafanya watu wacha Mungu ni kule kuwa waadilifu. Wattaqullaha, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha, na muogopeni Allah. Inna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, khabirun, ni mwenye kuwa na habari, bima taamaluna, juu ya yale mnayoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala ana habari nayo, ni mjuzi wa yale ambayo mnayojua. Kwa hiyo mnayoyafanya, ushahidi wenu wa uongo mnaofanya, mkaacha kufanya uadilifu katika majukumu mnayopewa vile vile. Manake uadilifu, basi hata majukumu mnayokabidhiwa kuyafanya, mnatakiwa kuyafanya vile inavyotakiwa kabisa. Unatakiwa ujitahidi mtu, fattaqullaha, Mwenyezi Mungu anasema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kadiri vile ambavyo mnavyoweza katika yale ambayo mlioamrishwa, basi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala mastata'tum. Kwa hiyo ala kuli hali tunatakiwa tujitahidi kuwa waadilifu, wasema kweli, kutengeneza ushahidi uliokuwa sahihi, hasa watu tuliopo makazini, kutengeneza dokumenti fake ili kukamilisha mahitaji tunayoyahitaji, supporting fake kwa ajili ya kupata mahitaji yaliyokuwa pengine sio ya kwetu, hatustahili kuyapata, basi hapo tutakuwa tumefanya vibaya sana. Wa'ada Allahu, ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'ada Allahu, ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu, amewaahidi wale ambao walioamini, waamilu salihati, wakafanya amali njema, waadilifu, wanafanya mambo yapasavyo, wana insafu, wa kweli, hawashuhudii ila lililokuwa la kweli, hawasemi ila lililokuwa la kweli. Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu, amewaahidi wale ambao walioamini, waamilu salihati, na wakafanya amali njema, kwamba alichoahidi ni nini? Lahum maghfiratun, wanayo wao haki ya kupata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ajrun adhim, na malipo yaliyokuwa makubwa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atumiminie misamaha yake na rehema zake tukiwa katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao watu wanasamehewa, mwezi ambao watu wanamiminiwa rehma, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala watu wanawakomboa na adhabu ya moto. Basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atumiminie yeye hayo misamaha yake na rehma zake na ukombozi wake wa kutukomboa sisi, kutuondoa katika adhabu ya moto. Walladhina, kinyume chake, walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, wakadhabu biayatina, na wakazikadhibisha aya zetu. Sio tu wamekufuru, wamepinga, wamelikataa hili wakadhabu biayatina, wakazikadhibisha na aya zetu, basi ulaika ashabul jahim, wao ni watu wa motoni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitufanye sisi kuwa katika hao watu waliosifika na tabia ya ukafiri, kuzikaidi neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutozitambua neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, bal wakadhabu biayatihi, wakazikadhibisha na aya zake. Ulaika, basi hao ashabul jahim, wao ndio watu wa motoni. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hayo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, udhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yenu. Udhkuru, zikumbukeni ni'matallahi alaykum, neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yenu. Idh hamma qaumun, kumbukeni pale ambapo wanakumbushwa waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha waumini na haswa maswahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakumbuke neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii wanachuoni wanasema imeteremka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametoka na masahaba wake, wanaenda kupambana, wanaenda vitani. Alafu sahaba anaelezea ilikuwa kulingana na maeneo ya majangwa yale, hakuna miti ya vivuli vya kutosha. Wakifika kwenye maeneo yenye kivuli, basi huwa wanamwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapumzika pale, alafu wao yule aliyechukua na mwavuli wake, wengine wana miavuli au wana nguo au wana nini cha kujifunika, wanaenda sehemu za kukaa sehemu zingine ambazo zile za zisizokuwa na mti, alafu pale kwenye kivuli wanamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na upanga wake, ikawa amelala pale na upanga wake ameushika. Akaja adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, akaja pale yule bedui. Alivyofika pale akamwambia, akauchukua upanga ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyochukua ule upanga, alafu akamstua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, man yamnauka, nani atakayekuziwia upanga huu wewe usiukate shingo yako? Maanake Mtume ndio yuko tu pale, hana chochote, hana silaha yoyote, upanga anao yule adu wallahi, ni bedui tu, Mwarabu tu, mshamba mshamba katoka nje ya mji huko.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allahu yamnau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayenizuia. Kutamka vile tu, ule upanga yule bwana ukamdondoka pale, alafu akaanguka mwenyewe chali kabisa chini. Sasa Mtume sallam akashika upanga, anamuuliza manna yamnauka. Sasa kibano kimegeuka kwako wewe, nani atakayekuziwia wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba wake, akawa anawaeleza ile hali ambayo iliyokuwa imejitokeza. Miongoni mwa hayo Mwenyezi Mungu akawa anamwambia, anamkumbusha yeye, anamliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kuwatambulisha waumini watambue nusura kama hiyo utaipata wapi. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, udhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yenu. Idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, walipokusudia watu kunyosha mikono yao dhidi yenu ninyi kuwashambulia. Fakaffa aydiyahum ankum, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiziwia mikono yao kwenu ninyi isiwafike. Nafikiri pale Allah Subhanahu wa Ta'ala angeamua ingetokea nini? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaziwia yule bwana mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutamka Allahu yamnauni, yeye mwenyewe kaanguka, upanga ukamdondoka, kachanganyikiwa, amehemewa. Wattaqullah, na muogopeni Allah. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyatawakkalul mu'minuna, wategemee, watawakkali wenye kuamini, wamtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala vile ambavyo inavyotakiwa, inavyostahiki haswa. Kwa zikumbukeni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli hali. Mimi na wewe tuna neema nyingi kabisa ya kuzikumbuka. Tuna neema nyingi kabisa ya kuzikumbuka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maeneo mbalimbali ambayo ametuokoa, ambayo ametunusuru na majanga na maafa mbalimbali. Hata sisi katika maeneo yetu mengine, maeneo yetu majumbani kwetu, maeneo yetu ya makazi, tuna fitina ngapi zinazofanywa dhidi yetu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anaziondolea mbali. Wewe hujafanya kitu chochote, unakuta fitina zote zimeanguka, au wenyewe wanajistukia kwamba walichokuwa wanafanya sio sahihi. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila, na hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi kwa wana wa Israeli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam awaeleze wana wa Israeli, wale Mayahudi aliokuwa nao, wale aliokuwa nao pale Madina, juu ya wazee wao walivyokuwa kwa Nabiullahi Musa alayhi salam. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila, kumbuka na hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi kwa wana wa Israeli. Wabaathna, na tukawapeleka, minhum, miongoni mwao, katika wao tukawachagua 12 naqiban, viongozi 12. Wao walikuwa wale na kabila 12. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kabila akawekea kiongozi. Wanasema wanachuoni hata alivyofasiri ile Nabiullahi Musa alayhi salam alivyopasua lile jiwe, wa idh istasqa Musa, alivyotakiwa alivyoombwa Nabiullahi Musa na watu wake walivyomuomba awafanyie mpango wa maji. Faqulna dhrib bi'asaka alhajar, tukamwambia tumia fimbo yako ilipige hilo jiwe. Alivyolipiga lile jiwe, famfajarat minhu 12 aina, ikapasuka mito au mifereji 12 ikatoka pale. Wanachuoni baadhi yao wanasema mito 12, kadi alima kullu unasim mashrabahum, kila kundi la watu wakawa wanajua wao mto wao au eneo lao ni lipi. Yani kila watu walikuwa na eneo lao, wale makabila yao 12, kila kabila wakachukua eneo lao, kwa sababu walikuwa ni watu wakorofi kidogo, watu wasiokubaliana kubaliana hivi. Yani uwezi ukamtoa kiongozi wa huku mtu katika jamii hii akaenda kuwa kiongozi katika jamii ile, ukoo huu akaenda akaongoza katika ukoo ule. Yalikuwa ni mambo kidogo ya taasubi kidogo.
Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anatuelezea hata Nabiullahi Musa alayhi salamu alienda kule katika munaja na Mwenyezi Mungu, alichukua watu katika zile siku 40, alitakiwa achukue watu. Kwa hiyo akachukua Allah Subhanahu wa Ta'ala 12 naqiban, akateua watu 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Allah, na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kuwaambia wao, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inni ma'akum, mie niko pamoja na ninyi. La in aqamtumus salata, mkisimamisha swala, mkitekeleza ibada ya swala sawa sawa, wa ataitumus zakata, na mkatoa zaka, wa amantum birusuli, mkamuamini mkaiamini mitume yangu, wa azzartumuhum, mkawatia nguvu, mkawaheshimu, mkawatia nguvu katika yale ambayo wanayowataka, mkawatia moyo wasivunjike moyo, wa aqradtumullaha qardan hasana, na mkamkopesha Allah mkopesho uliokuwa mzuri, kwa kufanya amali njema, kwa kutoa, kujitolea katika mambo mbalimbali. Mkiyafanya hayo, la ukaffiranna ankum sayiatikum, nitawafutia mabaya yenu mliyoyafanya. Wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na nitawaingiza katika pepo, pepo ambayo ndani yake miti inatiririka, maji ya mito yanatiririka, tajiri inapita min tahti ya chini yake al-anharu, mito inapita chini ya ile, yani watu wako umekaa hapa alafu chini yako hapo mito inatiririka ya maji, mito ya maziwa, mito ya vinywaji mbalimbali. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atufanye katika hao. Kinyume chake, hiyo ahadi Mwenyezi Mungu amewapa wale wana wa Israeli na wengine vile vile. Faman kafara, atakaye kufuru baada dhalika minkum, baada ya kuchukua ahadi hizo. Kule nakumbuka aya tuliyosoma, wadhkuru ni'matallahi alaykum. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wale ambao watakao kwenda kinyume na ahadi hizo ambazo walizozichukua, faqad dhalla sawaa as-sabil, watakuwa wamepotea kutoka katika njia ya sawasawa, watakuwa wamepotoka, hawapo katika inswafu, hawakuwa wenye kufanya yaliyokuwa ya sawasawa. Kama ambavyo ilivyo mwaka wetu huu, kwa kuwa bado tunafanya tukiwa tuko ofisini, inakuwa mtihani kidogo kuendelea zaidi. Insha Allah, kwa leo tuishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijui kama kuna swali lolote. Naona na watu kidogo pia hapo. Naam.